Hatuazimishi tu tukasema imeisha alafu twende tukale wali. Tunaazimisha kwa sababu tunahitaji jambo jipya litokee juu ya maisha yako kwa ule ufunuo na ile nguvu. Siku hii ya leo ina nguvu katika mambo ya roho. Yaani siku hii ya leo ukikaa vizuri, ina nguvu kuyafanya mambo yako ya roho yaanze kutembea tena. Ile vision ulio nayo ambayo inakupeleka kwenye hatima, ukikaa vizuri leo, nguvu ya Mungu na mbingu zitakurudishia nguvu na zitakupa mtembeo wa kuanza jambo au hatua mpya au na position mpya kwa kiwango kingine. Cha jana kilipita, cha mwaka huu kimepita. Sasa ni kiwango gani unataka kwenda? Una baraka hiyo, lakini ukikaa vizuri, kuna baraka Mungu atakuongeza na atakupa mtembeo mwingine. Una kiwango hicho cha huduma, ukikaa vizuri, Mungu anakupa kiwango kingine cha huduma, maana kuna nguvu mpya ndani yako inazaliwa. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwetu. Hatuazimishi tu kwa sababu eti imefika, hatuazimishi kwa sababu dini imesema. Tunaazimisha kwa sababu sisi watu tunaotembea kiroho na tunaoamini katika roho. Aliyezaliwa hakuzaliwa kwa nguvu ya kibinadamu, alizaliwa kwa kusudi la mbingu chini ya mbingu. Alizaliwa kwa kusudi la mbingu chini ya mbingu, juu ya wanadamu na vitu vyote. Tukikaa vizuri kwa lile kusudi la kimungu, linaruhusu vitu na watu. Sababu gani? Alikuja ili aukomboe ulimwengu. Na nilikusomea kitabu fulani kinaitwa kitabu gani kile cha Waefeso? Kilikuwa ni cha Waefeso. Kinazungumza, wala usisome. Nasema alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha kutoka kwenye na akatuingiza kwenye pendo na ufalme wa pendo. Alafu ukienda kwenye ule mstari wa chini pale anasema akatupatanisha nasi na vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani, vitu vyote. Maana yake yeye ni mpatanishi, tena anazungumza kwa amani. Kwa nini akatupatanisha kwa amani na vitu vyote? Maana yake kulikuwa na vita. Biblia inasema palikuwa na vita mbinguni, Lucifer na jeshi lake. Mungu akamwambia yeye Mikaeli, simama hapo, kichapwe mbinguni, atakayeshindwa mimi Mungu nashuka. Lakini yeye hakusema, alisema hivi, atakayeshindwa nafuta na kumbukumbu lake. Kwa hiyo Mungu akupigana ile vita, alimtuma malaika Mikaeli, mwambia simama, pigana naye. Maana yake kama anazungumza juu ya kutupatanisha kwa amani, wewe unajua kupata mali yoyote kuna vita, kupanda hatua yoyote kuna vita, kusonga kiwango chochote ulicho nacho kuna vita. Hakuna kuinuka bila vita, hakuna kumiliki bila vita. Wote unakimbizwa, wote umefungiwa milango, wote unapigwa mawe, wakuloge, wakutumie mapepo, wakuseme vibaya, wakusingizie. Yaani kuna vita tu itaamka ili umiliki au ushindwe. So ili umiliki lazima upigane vita. Kwa Yesu kitu alichokifanya, alikuja ili kupigana vita. Yaani mateso ni vita vya kumkomboa nani? Ilibidi aihubiri Injili kwa nguvu sana. Akapigana vita na dini za Kiyahudi, kapigana vita na wapagani, akapigana vita vya namna ya mafundisho ili kumkomboa mwanadamu. Hakuja tu kwenda msalabani, ila alibidi apige Injili kwanza. Hakuzaliwa akakuwa tu afu akaanza kuteswa. Ilibidi afanye mission kwanza. Alianza kupigana vita katika maarifa na nguvu ya kiroho. Na hapa ndiko watu wengi wamepungukiwa kwa namna ya kutojua ibada kama silaha ya kushinda falme za giza. Ndio maana napenda sana tumfanyie Mungu ibada, sio uje ibada, tumfanyie Mungu ibada. Sio uje kusali. Yaani tengeneza moyo wako kumfanyia Mungu ibada, kwa sababu tunapofanya ibada mbingu inakuwa upande wetu. Jeshi la mbinguni na malaika zake linakuwa upande wetu. Mungu anatutazama, maana ibada inafika kitini pake. So kuna tofauti ya watu ambao wanaamini katika Kristo na hawamfanyii Mungu ibada. Yaani akija anaweza akasema sina sadaka. Kwa hiyo linakaa like suppose mama yangu sina.
Wewe sio mgonjwa, yani wewe kaa tu, au ukitaka hata kulala, au ukitaka hata kukubeba na kubeba. Alafu ukiimarika tunaanza kukimbia pamoja. Nafundisha, unajua Yesu alifundisha wanafunzi wakamwelewa, akafundisha watu wakaielewa Injili wakaokoka. Kwa hiyo tulitoka kule kwao na sisi tukiwa kama wewe. Yaani tukifika kanisani tunashangaa, hawa mbona wanaabudu mpaka analia? Huyu mbona kama vile kachanganyikiwa? Huyu mbona kama vile amepagawa? Yaani huyu kwani anakuaje? Tulitoka na kaustaarabu fulani hivi. Kadri tunapoonja pendo la Kristo, kadri tunapoingia ndani ya Kristo, Kristo anaumbika ndani yetu. Ile aibu inaondoka. Tunaanza kumfahamu kumbe Mungu wetu anakaa juu ya sifa. Tunaanza kufahamu kumbe Mungu wetu anahitaji kusifiwa, Mungu wetu anahitaji ibada, Mungu wetu anahitaji kuabudiwa. Mungu wetu si kama sanamu tunakuja kumwangalia, tunaangalia pale alafu tunasema haleluya, tuna shilingi 10,000 yetu tunaweka. Sio Mungu. Mungu wetu anataka kuanzia ndani mpaka nje unamwabudu. Paulo anazungumza kama mnaenenda kwa Roho basi muishi.